Yes, mtazamaji wa NY TV, tuko katika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa AICC hapa Arusha, na hapa niko na mkurugenzi wa redio China ya kimataifa. Atajitambulisha majina yake, yeye ni Mswahili. Tuambie majina yako, unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Tumeambiwa tuongee Kiswahili fasaha. Jina lako?
Kwa jina mimi naitwa Du Sunfan. Niko na jina la Kiswahili Zahra.
Okay. Aha.
Itakuwa ni rahisi zaidi.
Safi.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo lugha ya Kiswahili kwako wewe imekusaidia na kuisaidia nchi yako ya China.
Lugha ya Kiswahili sasa imekuwa sana na imepata heshima kubwa siku hadi siku baada ya Umoja wa Mataifa UNESCO kutangaza siku yake ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili na imekuwa lugha rasmi ya kazi katika Umoja wa Afrika. Hiyo kweli na hongera sana, na pia ni mafanikio makubwa yanayopatikana kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Na kwa Wachina, kweli lugha ya Kiswahili haitumii sana nchini China. Lakini inahitajika kwa sababu uhusiano kati ya China na nchi za Afrika Mashariki na kati ni nzuri sana. Serikali inawatuma watu wengi wakuje Afrika Mashariki kufanya kazi, kwa mfano ubalozi na mashirika ya vyombo vya habari na pia wafanya biashara wengi wa China wanapenda kuja Afrika Mashariki kuwekeza vitega uchumi. Na unajua kujua lugha ndio ni inarahisisha maisha, na kwa sababu lugha ni chombo cha mawasiliano. Hivyo kwa kweli lugha ya Kiswahili inafundishwa katika vyuo kadhaa vikuu huko nchini China.
Aha.
Kila baada ya miaka kadhaa, kundi moja, kwa mfano darasa moja nini, itawaandikisha wanafunzi kama 10 hivi, na baada ya kuhitimu wengi watajishughulisha kazi ya serikali au kazi ya kibiashara. Ndio.
Wewe ulichukua muda gani mpaka kuweza kufaulu kuelewa Kiswahili, kwa sababu unaona unaongea Kiswahili vizuri sana?
Kwa kweli mimi ni mara ya kwanza kufika Afrika Mashariki ndio ni Zanzibar, Unguja. Unajua Unguja, kila haja ya Unguja ndio ni ile chanzo cha lugha sanifu ya Kiswahili. Hivyo mwalimu wangu wa kwanza ndio ni wa Zanzibar. Yeah.
Okay.
Na nikachukua miaka 3 kujifunza shuleni, na baada ya kuhitimu ndio nikajiunga na idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, na tukawapata watangazaji kutoka TBC au ZBC, na hawa wote wanaongea Kiswahili sanifu sana, na hawa wote ni walimu wangu.
Aha. Oho.
Ndio.
Vile
Mpaka sasa bado naendelea kujifunza kwa sababu maneno mapya yanaibuka ya kila siku.
I say yanaibuka kila siku.
Ndio.
Nyie matangazo yenu pale China mnayarusha vipi, na watazamaji wenu, wasikilizaji wenu haswa wa redio yenu hii ni wakina nani?
Wasikilizaji wetu wako kwa kweli wako mahali pengi. Hasa hasa ni Afrika Mashariki na Kati, na wengine ni Waswahili waishio huko katika Mashariki ya Kati ya nchi kama Yemen, Saudi Arabia, na hasa hasa ni Yemen na Syria.
Okay.
Yeah, ndio.
Okay. Na wenyewe kule sasa wanapataje kuelewa, kwa sababu wale ambao hawajafikiwa na Kiswahili mnawafikishiaje sasa habari zenu hizi za Kiswahili ambazo mnazirusha?
Kwa kweli zamani matangazo yetu yanasikika tu kwa kupitia shortwave na kupitia MIH, lakini sasa Tunasikika mahali popote kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii.
Okay.
Na sisi pia tumeanzisha ile app ya simu.
Aha. Aha.
Yeah, na tunaweka mambo yote katika ile app na matangazo yetu yanasikika kama live. Yeah, kama ukienda mahali popote ukiwa na smartphone unaweza kutupata kama yuko katika jiji la Nairobi, tuko na FM station.
Safi. Mtu ambaye yuko huku Afrika, hapa Tanzania, anawezaje kusikia redio yenu?
Kuna njia nyingi ya kwa mfano zamani kwa kweli hata hapa Tanzania bara tuko na washirika ya tunarushwa vipindi vyetu vinarushwa katika miji kadhaa kupitia FM station.
Aha.
Lakini sasa, mwaka sasa tunapatikana tena kwa kupitia tovuti. Tunaweka ile vipindi vyote kwenye tovuti yetu na kwenye ile app yetu ya Cheche, inaitwa Cheche kama ile
Okay. Aha.
inaitwa Cheche ndio. Tunasikika mahali popote kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo mtu akiweza kuinstall hilo app ya Cheche anapata habari zenu.
Na ndio kama unasikiliza ile radio yetu ni live on live.
Okay.
Yeah.
Aha.
Na pia kama wasikilizaji wakiwa na simu ya inaitwa Tecno.
Nikushukuru. Ehe.
Hiyo chapa cha Tecno sio matangazo, ni kwa sababu tuko na ushirikiano na ile simu ya Tecno. Tecno
Okay.
ilitengenezwa huko China na inauzwa kwa wingi barani Afrika na labda ni ya bei nafuu, hivyo inapendwa sana na watu wa Afrika.
Aha. Okay.
Lakini kama wakinunua hiyo Tecno, watatupata tu kwa sababu tuko signal yetu tayari iko ndani. Yeah.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwenye hili kongamano. Wewe utatoka na nini ambacho utaona kwenye hili kongamano kuna kitu ambacho nimetoka nacho cha faida cha kukuongezea kwenye lugha ya Kiswahili?
Faida kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba nimewapata marafiki wengi wenzetu zangu.
Wow. Ehe.
Ndio, kwa sababu mimi nilikuwa natafuta wale wanahabari wenzangu wanaoshughulikia mambo ya matangazo ya kwa lugha ya Kiswahili ili tutafute kama tuko na nafasi ya aina mbalimbali ya kushirikiana.
Ehe. Aha. Aha.
Ndio.
Hongera sana na asante pia kwa kujifunza vizuri lugha ya Kiswahili.
Asante sana.
Asante.
Yeah, unakaribishwa China na unakaribishwa kujifunza Kichina.
Kazi njema. Asante sana. Asante.
Ukijua kidogo inakusaidia.
Ehe. Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Asante. Mtazamaji, tukiwa katika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa AICC hapa Arusha, niko na mhariri wa BBC Lulu Sanga. Dada Lulu, habari?
Salama.
Habari za kwako?
Salama kabisa.
Tuambie kuhusu kongamano, wewe toka siku umeanza kushiriki mpaka leo kuna kitu gani ambacho umejifunza?
Nadhani kikubwa nimejifunza kwamba tuna fursa kubwa sana kwenye kutumia Kiswahili. Tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunawafanya watu wetu wakipende Kiswahili na vile vile wapende uandishi wetu wa habari, wapende kukitumia Kiswahili kwa ufasaha. Ndio.
Hizi chaneli za, tumeambiwa tutumie Kiswahili fasaha, chaneli za mtandao mara nyingi zimekuwa zikisemwa ni chaneli ambazo zinakuwa zinaharibu Kiswahili. Kuna kitu mmoja alizungumzia pale, mara nyingi tunapata hiyo kwamba ukishasema kwamba mimi ni mtangazaji wa mtandaoni, wanaona kwamba nyie kuna vitu ambavyo, kwa mfano mtu anaenda kuweka heading ya kitu fulani, alafu ndani kitu kilichoko ndani ni tofauti. Wewe unazungumziaje mitandao, hizi TV za mitandaoni, namna ambavyo wanapeleka message, jumbe zao, wewe unazungumziaje kwa ujumla?
TV za mtandao sio tatizo. Tatizo ni wanaofanya kazi kwenye TV za mtandao.
Hapo ndipo tatizo linapoanzia, kwa sababu kama unatoa taarifa kwa lengo la kumfanya mtu atake kusoma zaidi, hautakiwi kudanganya. Na mwenye jukumu la kutengeneza imani ya walaji ama wasikilizaji na watazamaji ni mwandishi wa habari mwenyewe katika hizo habari, vituo vya mtandao wa kijamii. Wale wenyewe ndio wanaweza wakatengeneza imani ya wafuasi ama wakaharibu imani ya wafuasi. Na ndio maana unaweza kukuta kuna TV nyingine mtandao ama redio mtandao lakini inaaminika, ila nyingine mtandao lakini haiaminiki kabisa, ama zinawekwa zote kwa pamoja kwenye kundi moja kwamba hawa watu ni hivi. Lakini kubwa zaidi ni kwa sababu ya habari zao ambazo wamekuwa wakizitoa ama namna vile ambavyo wamekuwa wakikusanya ama kusambaza habari zao. Hiyo pia inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini endapo wakaboresha ama tukaboresha katika mitandao yetu kuhakikisha kwamba taarifa tunazitoa ziko sahihi, tunatoa taarifa ambazo lugha yake pia imesimama, lakini hazina uongo, zina ukweli ndani yake, tena ukweli uliosimama vizuri. Nadhani hiyo tu pekee inatutosha kufanya watu wajenge upya imani na sisi na kuendelea kutuamini taarifa zetu ambazo zile tunakuwa tunazitoa kwao.
Kwa mfano kwa hao ambao wanafanya wanaotoa hizo message ambazo sizo, wewe kama wewe unatoa ushauri gani kwao, lakini pia na kwa wahusika ambao wanatakiwa kuhakikisha hivi vitu havijirudii?
Ni kujirekebisha, na ikiwapendeza warudi tena shuleni na warudi kusoma misingi ya habari. Itawasaidia kutambua ni namna gani unapotamka tu kwamba mimi ni mwandishi wa habari, kuna maadili pale ambayo yanakuwa yanasimama nyuma yake. Kwa hiyo usijiite mwandishi wa habari kwa sababu unaweza kuongea ama kwa sababu unaandika kwenye media. Hapana. Ili uweze kuwa mwandishi wa habari lazima ufuate misingi na yale maadili yanayomuongoza mwanahabari. Na vile vile epuka kufanya taarifa ambazo ni za udaku kupita kiasi nadhani, kwa sababu ukishajiweka hivyo ndivyo ambavyo watu watakuchukulia na ndivyo ambavyo watu watakitazama chombo chako.
Yes, mtazamaji wa NY TV, tuko katika ukumbi wa AICC ulioko hapa mkoani Arusha, ni katika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani, na hapa niko na mkurugenzi wa redio ya Sauti ya Injili kule nchini Kongo. Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe. Hamjambo, nafurahi kuona
Hatujambo, shikamoo. Aha. Habari za Kongo?
Kongo ni salama. Mungu anazidi kutulinda ingawa magumu yapo.
Lakini Bwana anawapigania.
Bwana anatupigania hakika.
Tunaomba tukufahamu vizuri ukigeukia pale kwenye kamera.
Asante watazamaji wa runinga hiyo wanaotutazama. Mimi na hakika natoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninakuwa mashariki, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma. Tuko pembeni pembeni ya mipaka ya Rwanda, Uganda na Burundi. Ninaitwa Mchungaji Ezra Kasereka Makoma.
Wow.
Ndio, nipo mkurugenzi wa kituo cha Radio Sauti ya Injili.
Okay.
Ndio.
Tumefurahi kukufahamu.
Asante sana, mimi nafurahi sana kwa mapokezi yenu mazuri sana.
Asante. Tuambie wewe ukiwa ili kongamano wewe ni la ngapi kushiriki, na utuambie kama uliwahi kushiriki hapo kabla, liliwanufaa nini nyie wananchi wa Kongo, lakini pia kwa wale ambao watufuatilia kupitia lugha yetu ya Kiswahili.
Hayo swali nzuri. Ni si mara ya kwanza. Kongamano la kwanza iliyofanyika kwa mwezi wa mwaka wa 2009, ilikuwa mwezi wa Julai, sijui sikumbuke. Nilikuwa pia mwakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay.
Nilijikuta mimi upweke.
Oho, ukajikuta uko peke yako mwenyewe.
Ndio.
Oho.
Lakini niliwakilisha nchi yetu ya Kongo.
Okay.
Alafu hapo ndipo nilifahamia Bakita. Bakita niliwafahamia kwa njia ya redio.
Okay.
Unajua tunafunza watu Kiswahili kwenye redio. Na mara mingi nilikuwa nafika kuwaona hapa Dar es Salaam, huko Dar es Salaam, hapa tuko Arusha.
Hapa tuko Arusha.
Hapa tuko Arusha mjini. Nilikuwa nafika kuwaona na napata vipindi vya Kiswahili.
Okay.
Hivyo walinijua kwa njia ya mkongamano ya kwanza ya Dar es Salaam.
Aha.
Hasa walinikumbuka wakanipa mwaliko kukuja tena kwa mkongamano wa pili. Ndio.
Okay.
Hivi ndio maana nipo hapa Arusha.
Okay. Kongamano la kwanza tuambie lilikufaa nini wewe na ulivyoenda liliwafaa nini wale wanaokutazama kupitia Sauti ya Injili kule Kongo?
Oh, ilikuwa ajabu sana.
Wakati nimerudi kutoka kongamano la kwanza, nilipata mambo mengi yenye sikuwa najua kwa Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
Walinifunza kitu moja, kusema bibi haiko mke wangu.
Ehe.
Mara mingi nilikuwa sema bibi yangu. Wakasema bana, bibi yako haiko mke wako.
Mke ni mke.
Maana yake unaweza kuwa na mke wa pili labda wa nyumba ndogo, huyo ndo bibi.
Kabisa.
Ndo ile ni kitu mpya nilishangaa.
Okay.
Sababu huko Kongo walikuwa wanatumia jina ya bibi, bibi yangu, tuko na bibi yangu hapa.
Ah, Mm.
Kumbe anasema vibaya. Lakini ilinifunza kuwa mke, msaidizi wa mtu ni mke.
Okay.
Hivi nikafahamu hiyo na mambo mengine mbalimbali, hata kusalimiana, hata kuhesabu zaidi.
Mm.
Sisi Kongo kuhesabu kwa lugha ya Kiswahili sanifu iko matata sana.
Mm.
Ukisema 20 atashindwa kuelewa.
Mm. Atashindwa kuelewa.
Alafu nikawafunza ile, alafu wakapata faida sana.
Safi sana.
Tulianza kuwafunza ile kwenye radio na maelezo tukasaidia watu wengi sana huko Kongo.
Mm.
Ndio kwa lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Hasa nimekuja kwa ya pili, itazidi kupata elimu nyingine kubwa.
Okay.
Ndio.
Ehe. Tuambie lugha ya Kiswahili kule nchini Kongo imekuwa kwa kiasi gani sasa hivi ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Kuna mabadiliko kwa sababu ya Radio Sauti ya Injili.
Mm. Mm.
Tumewafunza mambo mengi sana ya Kiswahili sanifu yenye hawakuwa wanajua.
Mm. Mm.
Mabadiliko yapo.
Mm.
Kwa sasa mtu hawezi kusema nipo na bibi yangu, nipo na mke wangu.
Atasema nipo na mke wangu.
Mfano mmoja naleta.
Mm.
Na tena mambo ya kuhesabu. Unajua sisi huko Kongo, mji wa Goma, tunakuwa na mipaka ya Uganda, Rwanda, Burundi na Uganda.
Mm.
Alafu wafanya biashara wanakuja huko katika nchi ya Tanzania kununua mali biashara yao.
Mm.
Alafu wanapowaambia 40 anashindwa kuelewa. Sema kitu hii ni 40, shilingi 40.
Eh, ehe.
Hawakuwa naelewa. Sasa Radio Sauti ya Injili imewafunza 40 ni kusema unasema 40 Swahili mbovu.
Mm. Mm. 40 kweli.
40. Ndio, ni hivyo.
Kweli kabisa.
Hivi wanafurahi sana na mimi nimefurahi kabisa kuonekana tena hapa Arusha kwa ajili ya kongamano ya pili.
Mm. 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 Mm.
Kitu nitawaambia watazamaji ikiwa wanatufuata huko Kongo, television inafika Kongo?
Mm. Yeah. Hii hapa watakuwa wanatutazama kupitia hii channel yetu ya NY TV.
Aha, nafikiri inafika Kongo sababu mtandao umekuwa matata sana.
Mm. Yeah, YouTube.
YouTube nadhani wanaweza kutufuata kwa neema.
Mm.
Lakini wale wanaonifuata katika nchi ya Kongo, mimi ninayezungumza na ninyi ni mchungaji Ezra, mnanijua kwenye Radio Sauti ya Injili, na nataka kuwaambia kuwa kweli munahitaji kuendelea kuunga mkono vituo kama hivi, sababu tunachangia kwa usalama wa nchi yetu.
Mhm. Mm. Mm.
Na kama watu wangeokoka, nadhani vita itaisha kwetu Kongo.
Mm.
Watu wangali wanaishi bila kuokoka kama nyama za pori.
Mm. Mhm.
Unajua tunakuwa makabila mingi sana, zaidi 400, na hapa Tanzania hamna kabila mingi na mnasema lugha moja.
Yeah. Okay. Mm. Yeah.
Hata kwa ngambo ya taifa raisi ni lugha ya Kiswahili, lakini kwetu kuna lugha nyingi.
Eh, eh, kabisa. Mm.
Ndio maana Radio Sauti ya Injili Kongo inapima kutumia lugha ya makabila 15.
Okay.
Tuna vipindi kwa lugha 15.
Aha.
Hivi nataka kuwaambia Yesu pekee ndiye salama yetu.
Mm.
Wapime kupenda Yesu, wajaribu kumpenda Yesu na kusaidia kazi ya Mungu kama hii, watuunge mkono.
Mm. Okay.
Ndio.
Ubarikiwe sana.
Asante baba.